Hapa sasa na vitu hapa kama mnavyoviona, nisije nikasahau maana
Nipe basi kidogo na huo. Kidogo tu ndugu wangu.
unataka vyote. Hem, subiri kidogo kwanza nene.
Cha kunishushia maumivu.
Mimi mwenyewe sijui, sijafungua naona kimebana. Lakini ngoja nikifika. Mimi unajua sina baa. Siku hizi japo kidogo kuna ubaridi baridi. Ngoja nifike hapo kwanza. Mimi nikija tu sije nikakosa hela. Hapa yeye kilikuwa kina maana kimenipita tumbo lote la uzazi. Nikasema hata si lazima, ngoja nije huku huku. Udugu. Mimi nilikuwepo.
Nashukuru.
Haya, kwa heri.
Shida umpi ni una uzazi babla. Babla.
Wewe naye nenda bwana wewe. Ah, kweli unasema kweli lakini umbea umezidi. Jamani, Steve shikamoo. Steve namwamkia mara mbili mbili, Steve shikamoo. Yaani Steve mimi ananichukuliaje kwani?
Nilichokuwa nakwambia umeniona mimi muongo. Kaniona mimi mnafiki.
Steve shikamoo. Subiri, nakwambiaje? Leo shoga yangu naenda kumuonesha uchizi yule.
Tuondoke tukamfuate.
Yule si chizi.
Tumfuate.
Tulia nikaufunga ule mlango.
Tuondoke shoga, funga mlango tuondoke.
Subiri ufunge mlango shoga yangu.
Mimi nimekwambia Steve mara Nuri.
Subiria.
Ana kila mtu Steve, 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 Steve.
Yaani yule ananifanya mimi mtoto mdogo kila siku naona mimi mtoto, si ndio?
Kashatoka kumtongoza Nuri, sasa hivi anaenda kwa mwanafunzi. Mimi huyu mwanaume.
Hapana, sijawahi kuona mimi mwenzenu. Sijawahi.
Funga tuondoke shoga yangu.
Haki ya Mungu, twende.
Ah, tuondoke shoga yangu.
Mimi malaya umemzidi udugu wangu. Kwa mama haya kazidisha.
Tuondoke. Tuondoke.
Mimi nina kasoro gani?
Shoga yangu cheki chapu namba 8 shoga yangu.
Hivyo ukiniangalia mimi udugu wangu nina kasoro gani?
Ah, tuondoke, tuondoke.
Eh? Twende huko huko.
Kipenzi, sijaamini kama umenisamehe mpenzi.
Mm. Kwa nini? Kwa nini?
Yaani mpaka leo tupo hivi, yaani siamini kabisa.
Ondoa hofu. Unajua mimi nakupenda Vai.
Sio ungekuwa unanipenda ungenisumbua vile mpenzi.
Mimi nakupenda sana. Ila ile siku nilipokuona na Kuchi, kiukweli uliniumiza. Unajua uliniumiza sana.
Kipenzi, mimi siwezi kukuchiti. Nakupenda.
Ah, Vai. Yaani mimi siwezi kwanza kukaa mbali. Yaani siwezi kukaa mbali na wewe kabisa. Ndio maana naona mimi yani muda wote natamani kuwa na wewe karibu.
Kepa, nakupenda kipenzi.
No?
Unajua kwa nini nakupenda?
Mm.
Wewe ni mfungaji bora wa magoli kwangu, mchezaji bora kwangu kipenzi. Sasa mbona unacheka?
Kweli? Ah, sina furahi. Unataka nifanyeje tena mama? Hmm? Sasa umesikia? Mimi nakupenda.
Sawa kipenzi.
Sasa
Mimi leo sitaki hata kuondoka. Nataka tukae hapa hapa kipenzi.
kwa hiyo tunalala.
Ndio.
Basi sawa. Kesho tuondoka asubuhi.
Sawa kipenzi. Nataka ni enjoy.
Kwa hiyo tunalala.
Ndio.
Lale basi.
Okay. Kepa.
Vai. Mambo mzima, uko poa?
Poa. Niko poa, karibu tuje ndani.
Hapana.
Basi karibu hapa kuna kidoda.
Hapana, usijali, mimi nitachukua ndoo ila nitakaa.
Haya poa.
Haya.
Karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Shoga yangu nikikuona nakuona kama vile una jambo. Mimi tangia nimekuja nimekaa hapa, maongezi yako nakuona kama uko sawa kabisa.
Kuna mambo tu hayapo sawa.
Mambo gani tena shoga yangu?
Kwa leo hayafai hata kuzungumziwa hapa. Nitakwambia tu siku nyingine shoga yangu.
Sawa. Mimi nilikuja tu mara moja. Nimepewa salamu na mama nyumbani, nije nimfikishie mama hapa kwa kuwa sijamkuta. Sio mkaaji sana. Kwa hiyo ngoja tu niende, maana napilika pilika kule nyumbani, ngoja tu niende.
Sawa, baadaye utamkuta.
Haya sawa, ngoja nikuache.
Haya sawa.
Haya, kwaheri.
Haya poa.
Haya, bye.
Haya karibu.
Haya, bye.
Haya poa.
Yanaumiza mapenzi. Unaweza kupendwa usipopendwa, asiyekupenda naye akatendwa.
Karibuni vipenzi vyangu
Asante.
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 za huko mtokako.
Salama.
Karibuni sana.
Asante. Asante ndugu, vipi?
Nashukuru alhamdulillah, ilete habari.
Sasa tangu wiki ile.
Wiki ile nashukuru tumeenda vizuri mpaka leo.
Sasa ndio kimeita kitu hiki. Nimekuja na hawa ndugu zangu. Hawa watu wanataka kikundi chetu. Wamekipenda. Wanataka kujiunga na sisi. Kwa kabla ya kuwaitikia, nikasema mguu mosi mguu pili mpaka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti nipa, twende tukamsikilize anasema nini kabla mwalimu kufika. Kwa hiyo ndugu wangu ndio hii kufika mahali hapa na kusikiliza.
Karibuni sana.
Asante.
Sio mnaotuona na udugu wangu ndo wanaotupendane. Ukisikia tupendane, tupendane kweli kweli jamani. Maana hiki kikundi hatutaki ubabaifu. Sijui tumeelewana? Hatutaki nini? Ubabaifu. Tunataka mambo yawe meupe kama sandashe. Hatutaki mambo meusi kama kanikia mchawi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kijapa uje na utimamu umekamilika katika hiki kikundi. Sijui tumeelewana? Mimi siongei mengi kwanza Mama Obama. Maana hao ndo watu wako, mimi ndo nakusikiliza wewe. Kitachojili mimi nitaendelea nitamaliza. Kwa hiyo karibu.
Kingine jamani, mimi ndo nimebeba dhamana yenu. Naomba msiniangushe. Mwalimu akija kama mimi na udugu wangu hapa, mtapigwa debe, tutaingia, mambo yatakuwa mazuri. Ninachoomba jamani, msiniangushe. Msiniangushe udugu wangu. Sababu mkichukua hela mkikimbia na kabwa mimi. Na ndio hicho hicho katiba inayotubana vibaya mno kudhamini watu. Cha msingi sasa kingine, mtapewa karatasi, fomu. Kuna sehemu ya kusaini mume wako. Asaini ili tujue tuko pamoja na mume wako, kwa sababu ndoa hizi ndugu zangu, unaweza mkakaa miaka 20 akakwambia umeshindana tabia ukaondoka na ushachukua mkopo. Jakamoyo anipata nani? Mimi nikaenda kumdai yeye haelewi chochote kama ulikopa. Kwa cha msingi saini ya waume zenu lazima iwepo. Ndio hilo linalopitishwa sasa hivi, ili by mwisho wa siku mimi nisije nikaumbuka. Au unaongopa ndugu wangu?
Hilo nalo neno. Maana niliacha kulisema, maana yake baadhi ya watu wengi wanachukua pesa. Mtu sio achukue pesa akafanyie malengo, afanyie biashara, anakuja hapa kwenye kikundi, mtu anakuja kujiandikisha, anakuja kwenye kikundi kwa ajili ya kuchukua pesa kwenda kutunzana.
Nuri, hivi mbona umeadimika sana? Sikuonioni siku hizi unajua.
Nipo.
Upo wapi uonekani rafiki yangu?
Nipo kweli, nipo nyumbani, mbona nituwe zangu tu nyumbani.
Angalia usifanane na nyumba. Naomba kukaa nyumbani, bora sisi tuwazee wa kuchabanga chabanga, sisi wazee wa kutembea tembea, tuache tuchabange.
Ndio hivyo, nyumbani tuwe zangu nyumbani maana nimechoka kila siku naonekana mimi tu barabarani.
Kama umeamua kutulia nyumbani na sasa hivi unakuwa kidogo mzuri mzuri. Kumbe wewe mzuri mzuri, sema puka puka nayo na kufubaza.
Hamna, kawaida tu. Vipi lakini ujumbe wangu ulipata?
Hapana, sijapata ujumbe wowote.
Muhana hajakuletea ujumbe aina yote?
Kwanza mwani wenyewe sijakutana naye siku nyingi tu. Kwa kifupi ujumbe wote sijaupata kutoka kwa mwani. Ulikuwa unasemaje?
Hamna, nikajua basi kuna ujumbe wote ambao amekuletea.
Kwa kweli hapana, hajaniambia kitu chochote. Kama kuna ujumbe umempa yeye hajanifikishia, kwa vile umefika basi na kwa ni muhimu mimi kuniambia.
Hamna. Acha tu mimi niondoke.
Sasa unaondokaje bila kuniambia kwa kitu ambacho ulichompa muani? Bahati nzuri umefika leo rafiki yangu.
Acha mimi niondoke. Mimi naenda.
Wewe Nuri. Mani Nuri. Oya wewe.
Vipi babu, mimi nafika mbona ingia ndani tena?
Kwanza kama niende wapi?
Mwanao nimefika, unaingia ndani maana yake nini?
Wewe mwanangu au vipi? Umekuja kufanya nini kwanza hapo?
Mimi najua mwanao nimefika hapa, tunakaa tunazungumza, naona tu nafika, wewe unafungua mlango unaingia ndani.
Wewe sikiliza. Wewe sasa hivi mimi na wewe sio kuzungumza, wewe kazungumze na Vai.
Mbona sikuelewi?
Pia nikwambie kitu kimoja. Ni heri karipio la chizi kuliko kumbatio la rafiki mnafiki.
Sasa mimi rafiki yangu uko wapi?
Nilikuona mtu bora sana mwanangu. Nikatoka nini? Ngoja niende kwa mchizi wangu nikamwambie, oya, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Alafu mwisho wa siku anakuja kunigeuka mimi mwanangu, au vipi?
Mimi Vai mbona sio mtu wangu rafiki?
Sio mtu wako. Sijakutana naye kule siku zote mmekaa wote mnaongea ongea afu wewe ndio unikanyagia sana mimi mwanangu. Ngoja nikanyagia wewe. Ngoja nikanyagia wewe, akasema kuchi nani mimi kwani sijakusikia siku zile.
Kuchi, mbona tunafikia huku mwanangu?
Unafikia unataka tufikie wapi mwanangu? Mbona hivi mwanangu eh? Unataka nini?
Kuja kuumizana bure rafiki yangu.
Nakuja kuumizana.
Eh? Mimi mbona sielewi chochote?
Mimi ni rafiki gani? Dula. Yaani umeshindwa kuwa mstaarabu, alafu unakuja nyumbani. Oya, sikiliza. Kila mtu na maisha yake. Nikatae. Mimi na wewe basi.
Kuchi. Kuchi mwanangu. Kuchi. Wewe sio kunifanyia hivi mwanangu Kuchi, eh? Mbona tunafika mbali sana? Ah. Sema poa bwana, poa.
Yanaumiza mapenzi. Unaweza kupendwa usipopendwa, asiyekupenda naye akatendwa. Shida moyo umeumbwa na wivu, wivu yanitesa.
Wewe. Unakimbilia wapi?
Kuna nini kwani?
Unakimbilia wapi?
Kuna nini kwani?
We mzee wewe. We mzee wewe.
Mzee mimi, we kijana unasemaje?
Namba yangu ulichukua kazi gani?
Namba yako nimechukua ili nikufanyie muamala.
Ulitumia pesa?
Pesa hata sasa hivi naweza kukupa pesa.
Naomba hiyo hela.
Hela sio shida, hela unapewa.
Mimi wazungu si wapoje sijui. Mimi mtoto mzuri, mtoto mzuri, mambo yenu kama haya.
Wewe mzuri, kwani uongo? Shika pesa 10,000 hiyo.
10,000, 10,000.
Hiyo 10,000.
Jamani. Hii si 1,000, hii si buku hili, si buku hili.
Hasa mimi nilikuwa na 10,000 mfukoni mwangu. Hiyo 1,000 nani kaweka mfuko?
Ndio nimeuza hii 10,000, hii 10,000.
Sasa kwani hii ndo nimekupa mimi?
Kanipa nani sasa hiyo hela?
Mimi nilikuwa mfukoni mwangu na 10,000.
Wewe mzee una matatizo gani?
Sasa
Wewe unataka nini kwani wewe? Naomba hela.
naona mama muuza atakuwa kaniibia.
Mfukoni mwako. Sasa ni kwanza kumi. Wewe
Huo sasa ni ujambazi. Wewe sasa ni ujambazi, mbona niibia buku yangu?
ukome siku nyingine. Rudi ng'ombe. Sura baya.
Buku yangu, buku yangu, simu yangu, mwizi, jambazi. Kumbe huku jambazi nimeenda huku.
Bwana nakaa. Ah, koche.
Niambie mwanangu.
Naona. Ah.
Ah. Nini tena ndugu yangu bwana? Karibu.
Na ujumbe kako hapa.
Ah, ujumbe wangu ulete tena.
Ndugu yangu sikupi bila hela.
Hebu ndugu yangu unanifanya mimi ndo benki eh. Kila siku hela, kila siku. Hivi siku gani utanipa mimi ofa mwanangu? Ndugu yangu wewe, kila kitu hela, kila kitu hela.
Ah, kaka. Wewe chite kitu bwana, hata kama kibuku hapo.
Ndugu yangu mtoto wa kiume jiangalie, unajua eh. Napenda vitu vya slope au vipi?
Wewe fanya hivyo, jiongeze kuchi. Eh?
Unaona napenda slope mwanangu, ndio maisha yako uliyojichagulia eh. Bila kuleta habari hizo basi.
Wewe jiongeze hapo kio.
Shika hii hapa.
Sijui ndugu yangu.
Ndio jela hiyo. Ah. Wewe unataka bei gani ndugu yangu? Acha basi, hela tayari ushachukua tena unakaa nayo ya nini tena wewe?
Kuchi.
Baba, nimekupa hela unataka kuangalia tena leo mumu ndani au vipi? Ah.
Hamna ndugu yangu. Eh? Ah bwana.
Kichwa kinasha. Hujapata ya humu?
Bado vitu kama
Shazoea. Ndakucheza. Nakupeleka hospitali.
Eh? Kisa la uzazi.
Na ngoja nikae chini hapa hapa.
Kuchi. Haya bwana.
Au nikakae pale. Ngoja nitulie hapa hapa. Naanze kusoma barua yenye ujumbe mzito. Maana mbona asomeki? Ah, kumbe nimegeuza mapepe haya tena.
Yanaumiza mapenzi. Unaweza kupendwa usipopendwa, asiyekupenda naye akatendwa. Shida moyo umeumbwa na wivu, mivu yanitesa, uko wapi tabibu?